Uchaji wa nini? Wa Mungu. Ni jinsi ambavyo wewe unamcha Mungu, unajitoa kwa Mungu na unafanya kwa Mungu, na hauko tayari kuona mambo ya Mungu yanaharibika. Hauko tayari kuona mahusiano yako na Mungu yanaharibika. Uchaji wa Mungu. Hebu tusome Mithali 22 mstari wa 4. Mithali 22 mstari wa 4. Ndio.
Mithali 22 mstari wa 4. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana
Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana
ni utajiri
ni utajiri na heshima,
na heshima, nayo ni uzima.
nayo ni uzima. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Maisha yetu ya wokovu, kama ulivyoamua, kama nilivyoamua, unatakiwa kujituma mwenyewe. Sasa unakuta mtu hata maisha yake ya wokovu hayajali, mahusiano yake na Mungu hajali, yuko tu zigizaga, yuko tu zigizaga. Kwa Mungu haeleweki, kwa shetani haeleweki, yupo kama hayupo. Lakini Biblia inasemaje hapa? Kumcha Mungu, kumfahamu Mungu na kumwabudu Mungu katika maisha ya Mkristo ni uzima, ni utajiri. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kama maisha yako uko pamoja na Mungu, maeneo yote unayokuwepo, mbingu ziko pamoja na wewe, jicho la Mungu liko pamoja na wewe, uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Maana yake kila kitu ambacho Mungu anataka kukufanyia anakufanyia, wala hakuna kizuizi. Ukisema Baba niko hapa, Mungu anasema kweli mwanangu yuko hapa. Mungu atusaidie sana. Kweli mwanangu yuko hapa. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la nne